Matumaini yangu u mzima wa afya, nikukaribishe tena Kufunguka na Mimi TV. Niko hapa leo nataka nikueleze aina ya kazi zinazowaweka wanaume karibu sana na wanawake. Isitoshe inaweza kuwafanya waingie kwenye mapenzi kwa haraka sana. Unaweza ukajiuliza ni kazi gani tena hizo? Ni hizi hapa Funguka na Mimi TV tumekuandalia kazi tano zenye balaa mjini hapa. Ukiwa unazifanya au unaifanya hukosi kufuatwafuatwa na mamazi. Kabla sijakutel na kuomba kabisa, kama wewe ni mara yako ya kwanza kwa moyo mweupe kusikia mada hizi za Funguka na Mimi TV, basi chukua hatua walau dakika moja tu kuitafuta chaneli ya Funguka na Mimi TV huko YouTube, kisha bonyeza neno subscribe, kunja sura, kunjoro, usiwe mchoyo, subscribe iwe tuwe familia kubwa. Kuna kazi wanazofanya wanaume zinawaweka karibu sana na wanawake kutokana na wanawake kutaka kupewa huduma hizo. Hizi ni kazi tano ambazo sisi tumeona tukufungukie, pengine unazijua zaidi, ila sisi leo tumekuandalia tano tu. Ya kwanza ni ufanyaji masaji. Ingawa kazi hii unaweza kuta wadada ni wengi wanaoifanya, ila nikwambie usilolijua kuhusu hii kazi. Wanawake ni wengi mno wanaopenda kufanyiwa massage. Alafu kwenye hii kazi kuna vidume sasa watundu wa kuchambua mwili wa mwanamke bro. Jifunze kumfanyia mkeo massage ase, maana siku akikutana na kijamaa hiki chenye utundu huu, walai umempoteza mazima. Kundi la pili ni wapaka rangi. Hawa wasugua kucha hawa. Ni kazi fulani hivi ya kiutani utani, ila mwisho wa siku hao vijana hujikuta kujenga mahusiano ambayo wao wenyewe hawakutarajia. Kazi hii walengwa, yani wateja ni wadada. Kuoshwa miguu kama massage fulani hivi, kusuguliwa kucha na kubandikwa. Sasa tatizo lianzia hapa endapo mwanamke akanogewa na ule mpapaso wa bwana mpaka rangi za kucha, kama hajawahi fanyiwa mipapaso hiyo na mpenzi wake, tayari kasha left huyo. Tuachane na wasugua kucha, twende kundi la tatu ambao ni wauza chipsi. Wadada na chipsi sijui nani aliowaloga nazo, maana huwezi mkuta mdada asiyeipenda kula chipsi, tena ongezea na yai iliyowezege. Kwisha habari. Na jambo jingine lenye swali la kiulizo, hivi ulishawaiona muuza au mkanga chipsi mwanamke? Kama wapo basi ni wachache, ila kuna vijamaa vilivyojionea fursa ya kuuza chipsi, ila dakika za mwisho inakuwa silaha ya kuwapata wanawake kiurahisi mno. Noma sana. Kundi la nne ni udereva bodaboda. Kingine usichokijua ni kwamba usafiri wa bodaboda ndio usafiri unaopendwa kutumiwa na wadada wengi. Utamsikia bodaboda hapa mpaka posta ni 10,000 tu. Jibu la mdada utasikia nipeleke, ila jibu la msela sasa, oya mwanangu, mbona parefu hapo? Basi bwana, mimi nitapanda zangu daladala tu. Mwanamke asipokuwa na hela kupanda bodaboda, utasikia bodaboda akisema twende hivyo hivyo, utanipa namba yako ya simu. Kwisha habari. Kundi la tano ni photographers, yani makameramani. Da, picha hizi za location hizi nakumbuka zishawahi kuvunja mahusiano ya watu huku mtaani kwetu. Wadada wanapenda kuonekana wazuri muda wote, na jambo jingine wanapenda kupiga picha kupita maelezo. Sasa kuna hawa majamaa mabisho na vikamera vyao, hata kama manzi akisema hana hela ndiyo atapigwa picha nyingi kweli. Mara nyingi wanaofanya kazi hizi zote nilizozitaja, wakitaka penzi kwa wanawake wanaowapa hizo huduma huwa wanapewa bure, hawatoi pesa zao mfukoni ili wapendwe. Kama hujawahi fanya kazi hata moja tulizozitaja hapo juu mwanzo, basi uweze elewa. Angalizo, hizi kazi zisikufanye uache kazi ulionayo.
Mimi nakukaribisha sana kwa channel hii ya Funguka na Mimi TV. Tunaleta mada zinazolenga maisha ya mtaani, mahusiano, kupambana na mambo mengi tu. Mada inayofuata ni aina ya wanaume wajinga wanaopendwa zaidi na wanawake. Yo, don't miss this topic man. Ipo YouTube sasa, Funguka na Mimi TV. Mimi nakuomba tu bonyeze neno subscribe, hebu tukoshe sana. Sisi tunataka watu wawe wengi. Tena usilolijua hatujatimiza hata watu 1000 ndugu yangu. Hebu basi tu jichangeni changeni, mwambie hata ndugu rafiki, mufike hata 1000 tu, mufike angalau 1000 tu, au sio? Msio wachoyo, fungua fungua roho, kunja sura, fungua roho man. Ciao.